Naitwa Ngomo Media. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, pia usisahau kutufollow kwenye Instagram page yetu @NgomoMediaTZ, lakini pia nikukumbushe kudownload application yetu ambayo inapatikana Google Play Store kwa kupata urahisi wa kupakua nyimbo na ngoma ambazo zinapatikana kwenye website ya Ngomo Media. Inaitwa Msanii Kitani Kwako, yani msanii wa mtaani kwako. Kwa mara nyingine tena, leo tupo Chanika, tumekuja kupiga story na artist mwingine, msanii mwingine. Anafanya shughuli gani, ni msanii yupi na nini ambacho kinahusu muziki wake? Basi yote hayo utaweza kuyafahamu kupitia Msanii Kitani Kwako ya Ngomo Media. It's your boy Charming Charles. Yo, kama nilivyokuambia leo tupo Chanika, tupo na artist mwingine, tunaenda kumfahamu vizuri safari yake ya muziki mpaka pale alipoweza kufikia na nini ambacho leo amekuja kukifanya kupitia ama tunakuja kupiga na story. Key point ni nini leo utafahamu kupitia Msanii Kitani Kwako ya Ngomo Media. Inakuwaje bro?
Kama kawa.
Nataka kufahamu jina lako la muziki, unaitwa nani?
Mi kwa jina la artist music naitwa Makina. Makina. Kwa jina langu kabisa ni ile la ukweli kabisa naitwa Adam Asmani Makina. Hilo Makina ni kama la ukoo. Unajua tena toka kiskuli kiskuli ile anapendaga sana shuleni, wanapenda sana kutumia ile majina ya mababu mababu wale fulani, ndo ikawa hivyo yani.
Kuna mtu nimeshakutana naye, ni msanii naye anajiita jina lake la kisanii ni jina la ukoo, ila sababu yake kubwa anasema kwamba majina ya ukoo yanakuwa sijui na baraka sijui ni nini. Hii kwako imekaa vipi?
Kwangu mimi naona kutokana na mtu tu na imani yake, umeona bwana. Yaani mimi kwanza kabla ya kujiita Makina mimi nilikuwa najiita AD plus. Umeona bwana, AD plus. Ila sasa watu wakaniambia bwana, kwa nini usiweke hapo la babu afu kizingatia ndo vile. Lakini kama wewe anaamini kwamba ukijiita jina la ukoo MC inaweza ikawa ni yeye tu belief yake ndo imempa iwe hivyo.
Poa, mziki ilikuwa vipi? Mziki ulianza lini? Lini ambapo ama ulifahamu kwamba una uwezo ama una kipaji cha kufanya music?
Mi kuhusu swala la muziki bwana, mi nakumbuka toka nipo shule. Toka nipo shule nilikuwa na chana chana nini na flow flow nini, umeona bwana. Ndo nakumbuka nimemaliza form 4 2015. Umeona, toka nilipomaliza pale shule tena nikawa nipo kitaani kitaani, nilikuwa sijabezi sana, umeona bwana. Ila kabisa rasmi rasmi mpaka nikasema sasa hapa ni muziki pesa, muziki biashara, 2018 mwishoni.
Kipindiko tunachana, tunaimba ni tukiwa school ilikuwa kwa sababu sasa hivi unafanya mziki wa singeli as you told me kwamba kipindiko kwa unachana vipi? Kwa unachana ni mziki wa kawaida, is hip hop, mziki wa kawaida bongo flava, au tulikuwa kule kule kama tulipokuwa sasa hivi?
Mimi enzi hizo nilikuwa napiga hip hop. Si unajua zile yo yo nini ile kwa sana nilikuwa napiga sana hip hop.
Poa, movement imekaaje? Ilikuwa vipi mpaka tukahama kutoka kwenye hip hop, kutoka bongo flava tukaja kwenye singeli?
Movement ilikuwa unajua maisha yanabadilika, umeona lifestyle inabadilika. Kwa hiyo enzi kuna kipindi kabisa walikuwa wanatamba sana watu wa minanda, si unajua. Ila kwa sasa hivi naona lime take over sana ni muziki wa singeli huo. Umeona ndio ume take over. Sasa mimi unajua ukisikiliza singeli michano na ukisikia hip hop yani zinaingiliana kama zinaingiliana vile. Kwa hiyo mimi tuseme singeli nilikuwa naipenda yani. Singeli nilikuwa naipenda yani.
Kwa kwenye mziki wa singeli, nani ambaye ulikuwa unamtazama zaidi like ikafikia mpaka akakuinspire ukasema ngoja ni move nije huko, ama nani ambaye unamtazama zaidi na unamsikiliza zaidi katika mziki wa singeli na unahisi kabisa kwamba wewe unavyofanya ama inspiration yako kubwa umeipata kutoka kwake?
Mimi naweza nikasema kwamba Dogo Niga Simela. Bwana Dogo Niga Simela ni msanii ambaye namkubali na namu-appreciate sana. Na ndo yeye ni source kubwa ambaye alinivutia yani mpaka nimeingia katika hiyo fani. Dogo Niga Simela. Yani popote panaponisikia bwana mimi ile namu-appreciate.
Kwa lakini Niga sasa hivi kapotea, na sio sasa hivi, kama miaka 3 hivi au miaka 4 hatumsikii, ngoma zinatoka lakini hazifanyi vizuri kama alivyokuwa anafanya vizuri kipindi cha nyuma kidogo.
Ni kweli, ni kweli. Unajua bwana muziki una change, muziki una change. Yani kila siku zinavyozidi kuenda na kuna vizazi vipya vinaibuka. Yani siku na siku vinazidi kuibuka. Kwa hiyo ni kweli yani, ila mimi kama mimi naona bado ana nafasi.
Tuje kwenye key point, umetuita Ngomo Media tuje huku tukufuate huku. Nini ambacho kikubwa ambacho ulikuwa unahitaji kukifanya kupitia Msanii Kitani Kwako ndani ya Ngomo Media?
Mimi bwana kwanza leo nina furaha sana. Umeona Ngomo Media kuweza kunitembelea kitaani kwangu, alafu vile vile nimekuja kwamba kutambulisha wimbo wangu mpya ambao unaitwa Utoto.
Umeona bwana, nimefanya
Okay, po huko tutakuja kokote. Kabla ya utoto kuna nyimbo zingine ambazo ulishafanya na labda ushaziachia, ni ngoma ngapi na uliziachia kwenye platform zipi na zinafanyaje, yani kwamba mapokezi yake yalikuwa vipi kuanzia hapa mtaani?
kabla ya utoto kuna nyimbo nimefanya nyingi tu kitambo kitambo nini. Sema ndo kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuwa sipo serious sana. Ni unajua ile unarekodi bwana mtu kidogo akisikia Makina akikuita katika kishughuli nini, yani ndo hivyo. Lakini mpaka sasa hivi yani nyimbo ambazo nilizokuwa naziaminia ambazo na ndo lipo kibiashara zaidi ni kama nne hivi na video moja na video moja.
Hizo nne ndo serious, yani ndo umeingia sasa serious kwenye muziki nne. Okay, poa. Unaweza ukatutajia labda majina ya hizo nyimbo na umeziweka katika website zipi ambazo labda mtu anaweza akaenda akadownload?
Kuna wimbo wangu mmoja hivi unaitwa Silewi. Ukiingia YouTube ukiandika Adam Makina inakuja pale video. Yeah. Alafu na kuna kazi zangu zingine ambazo zipo, yani sijazifanyia nini video, lakini zipo, umeona bwana. Lakini baada ya Silewi naye kuna wimbo fulani umetoka unaitwa Mshenga, umeona bwana. Baada ya Mshenga naye kuna wimbo fulani unaitwa Itakuwaje.
Okay, poa. Tuje hapa kwenye hiki ambacho umekuja ama ngoma ambayo ndo nataka kurelease hapa kupitia msanii Kitani kwa Ngomo Media. Production producer nani kafanya au ulifanya kwa DJ? Kwa sababu asilimia nyingi wasanii wa Singeli wanafanya sana kwa ma DJ. Vipi kwa upande wako production imekaa vipi?
Mi bwana, wimbo wangu wa utoto nimefanya quality music kwa producer mmoja hivi anaitwa Fire Midundo, beat kapiga mwanangu DJ Fighter, Dura Kirungi. Umeona bwana, ila mavoko kila kitu nini kaua Fire.
Wewe kwa unavyoamini ukifanya muziki kwa DJ na kwa producer, wapi kunatoka kitu kizuri zaidi?
Mimi na imani nikipata combination ya DJ na producer kinatoka kitu kizuri, kutokana unaweza sometime ka DJ akakugongea beat fresh nini mavibe kama yote, so unajua, alafu baadaye ukaenda kwa producer akawa unajua Singeli ipo tofauti kidogo na Bongo Flava katika mambo ya production yake, naweza nikasema. Umeona bwana. Kwa hiyo anaweza akakupigia DJ mavibe kama yote, ukaenda kwa producer tu pale akaua moja kwa moja.
Unakubaliana na hii comment ya Dulla Makabila ndio msanii wa Singeli anaingiza pesa nyingi kuliko wote?
Hapana, hapana.
Sababu gani?
Kwanza uvonitajia tu artist bwana, yani umenikumbusha vitu vya nyuma nyuma vilivyopita kidogo, kuliko nisipendi kuviongelea sana.
Labda ushawahi kukutana naye sehemu labda ukataka labda kufanya naye kazi, kuna labda kuna misunderstandings zikatokea mpaka unasema labda kuna vitu nimekukumbusha vya nyuma kuhusiana na Dulla Makabila.
Kwanza huyo mtu before kabla hajawa Dulla Makabila alikuwa mwanangu kishenzi. Si unajua yani mwanangu tunakutana pale Siso Record Manzese, tunachill sana. Enzi hizo nakumbuka ndo anakuja na kabila ni kabila gani ndo nakumbuka. Ehe, alikuwa mwanangu kinoma, alafu hapa katikati ikatokea tu migogoro nini, tukanichukulia wimbo wangu. Umeona bwana? Alafu mwisho wa siku akawa juu nini, kwa ndo ikawa hivyo yani.
Ni wimbo upi ambao unasema kauchukulia?
Kuna wimbo wangu unaitwa Itakuwaje. Umeona bwana? Nikilewa Itakuwaje. Nimerekodi Manzese kwa producer Siso. Na yeye ana wimbo wake Nikilewa Nitakuwaje. Kaurekodi hapo hapo Manzese. Umeona? Sasa kipindi ambacho mi wimbo wangu unajua
Wewe labda kithibitisho gani ambacho unaweza hata ukawathibitishia Tanzania kwamba Dulla Makabila alikuibia wimbo wako?
mi naweza nikathibitisha kwamba wimbo wangu before nilienda kurekodi Manzese. Umeona bwana? Nilivyoenda kurekodi Manzese hapo hapo aliporekodia Dulla Makabila. Nilivyoenda siku kwanza nikaingiza vocal. Mshikaji akaniambia, hii kwa leo huwezi ukaipata, ngoja kwanza tuimix kila kitu nini. Umeona, mimi nikarudi mtaani. Unajua kutoka kwetu Chanika kuna Manzese nini, mambo ya nauli nauli na vocost. Mimi nikakaa baada ya siku mbili tatu ndo nikamcheke, bwana wimbo wangu vipi? Akaniambia fresh dogo, njoo chukue. Mimi naenda kuchukua wimbo wangu, nakumbuka siku ambayo nilikuwa natambulisha kuna kituo fulani ndo nimeenda nikatambulisha wimbo wangu. Umeona bwana? Nilivyotoa tu wimbo wangu bado kama wiki moja hivi. Umeona bwana, ndo naye anatoa nyimbo yake ile Nikilewa Nitakuwaje. Sasa mimi sikusema kwamba ila wasikilizaji sasa ndo wanachambua ule mziki. Ukisikiliza wimbo wangu Nikilewa Itakuwaje na ukisikiliza wimbo wa Makabila Nikilewa Nitakuwaje, dhumuni ni lile lile moja. Dhumuni ni lile lile moja. Alafu kinachonishangaza studio moja tulienda kufanya. Nakumbuka Siso nilivyoenda kuingiza Siso, ila yeye kwake yeye kaingiza kila kitu vocal Siso, naona akaenda kumix kwa Bani. Ndio maana ule wimbo ukianza jingo yake anaanza Bani Music.
Okay, poa.
Dulla Makabila anatazama kupitia Ngomo Media, msanii kitani kwako, wewe unamwambia vipi?
Mimi kama mimi yani kwanza sina ubaya naye, afu yeye alikuwa ashapita, si unajua bwana. Alikuwa ashapita kulikoni ilivyotoka tu hiyo skendo alinipigia simu akawa ameniwakia wakia sana. Nilikuwa na clip yake unajua kabisa nilikuwa nimemtepu. Oh Makina, mimi nimekuchukulia ngoma yako kama vipi mimi nimekuchukulia, wewe itoe na mimi itoe, natoa ngoma yangu afu tuone kama itaenda, tuombe dua. Lakini mimi nikaja kuona yule blaza nini, alafu ndo vile tu. Mimi kiufupi kwanza yani kilo safi nimekunjua, umeona? Alafu isitoshe namkubali yani.
Poa, tuje katika ile point yetu kwamba yeye ndo msanii anatengeneza pesa nyingi kuliko wote wa Singeli.
Kwangu mimi hapana. Hapana. Sio kweli.
Ni nani ambao unasema huyu katika Singeli huyu ndo anashikilia kijiti cha wasanii ama msanii ambaye anatengeneza pesa nyingi kuliko wote katika upande wa Singeli?
Siwezi nikajua ni nani. Unajua bwana, kila mtu na hustling zake, kila mtu na mishe zake, kila mtu na connection zake. Kwa hiyo swali hilo kidogo linaweza likawa siwezi nikajua. Na, kama wewe umeona anajigamba anasema kama Dulla Makabila anasema yeye, ila ukija nishai kusikia naye hivi hivi karibuni naye Bwax anajitangaza kwamba naye ni msanii ambaye ana pesa nyingi, msanii wa Singeli. Kwa hiyo hiyo wanajua wao, ila unajua bwana, msanii kujigamba ni jambo la kawaida. Yeah.
Poa. Hii ngoma ambayo Utoto, yes Utoto, tushafanya audio, video vipi?
Video bwana, wimbo wa utoto ndo tunakaribia kushuti, maana kuna mambo tu hapa yaliingiliana. Juzi kati nilikuwa nimetoka Moro, umeona bwana. Kwa kuna mambo tu ya hivi karibuni nikirekebisha fresh, naweza tukawa next time kama mwezi wa 9 hivi naweza ikawa ipo tayari.
Poa. Apart from Ngomo Media, wapi kwingine ambapo utaenda kurelease ngoma yako?
Zipo nini tu platform nyingi, umeona bwana. Kwa kama hapa nimeanza Ngomo Media, zipo tu zingine zingine, sasa unajua tena kuzitaja nini ile ndo vile, ila zipo tu kwa sababu huu ndo mwanzo. Alafu mwanzo nilikuwa nafanya muziki utoto, ila sasa hivi nimekuja kugundua kwamba muziki biashara. Kwa hiyo ndo hivyo.
Okay, poa. Unajua kitu kizuri ama kitu chochote kitaka kuwavutia watu lazima kuangalau kuwe na kionjo ama ladha fulani. Nataka kidogo tupe angalau ladha kidogo ya huu wimbo wako Utoto, huenda kupitia hiko kionjo kitaweza kuwashawishi watu, watazamaji, mashabiki kuweza kwenda katika platform ambayo inapatikana wimbo wako na wakadownload.
Okay, Makina pa from Tanzania no mwitu. We mama, nataka kuongeza demu wa saba bwana. Naogopa maisha yapo juu sana, popote penye ubaya jua wema ulitangulia. Dada vipi vipi masikitiko, mbo umekaa kinyonge peke yako hujapaka piko. Ya. Ndo kama hivyo bwana.
Okay, tumetoka kusikiliza kionjo cha wimbo wa Utoto wa msanii Makina. Okay, ambapo pia tutaweka kupitia application yetu ya Ngomo Media ama kwenye website yetu ya Ngomo Media. Cha muhimu ni kuweza kudownload application yetu ambayo inapatikana Google Play Store. Okay, wewe kama msanii unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu sasa hivi entertainment ipo katika masuala ya social network. Wewe unapatikana vipi? Labda mtu anataka kucheki, kuangalia account yako inakwenda vipi na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna wengine pia wana request kufanya kazi na msanii kupitia hizo social network.
Mi Facebook unapatikana kwa Adam Makina. Ingeni pale ukiniadi friend nini itakuwa good zaidi. Instagram napatikana kwa Makina 53. Makina 53. Na account nyingine pia Instagram napatikana kwa Adam Makina 53 vile vile. Na kwa namba za simu kama kuna mtu atakuwa amependa kufanya kazi na mimi au kwa ushauri wowote, natumia 0659 61 00 84.
Poa. Cha mwisho cha kuzungumza na Watanzania, cha kuzungumza na watu ambao wanasupport ama wameanza kusupport muziki wako na mashabiki wote wa muziki.
Mimi bwana, cha kwanza kabisa nilikuwa napenda kusema kwamba management bwana, management ndio tatizo kwangu. Ndio maana hata muziki wangu sometimes unakuwa unaenda ile slow slow sana, management sina, umeona bwana. Kwa hata hizo video zingine nadhoharamika kuzifanya, watu tu wanaonizunguruka, marafiki zangu ndo wananipush push nini. Kwa hiyo bwana, kikubwa management sina. Nikipata management nahisi nitafanya mambo makubwa zaidi ya hayo. Alafu vile vile pia nilikuwa napenda kwa kunicheki namba ndo kama hiyo hapo, hiyo nishatoa, umeona bwana.
Connection muhimu, alafu vile vile napenda mashabiki zangu mzidi kunifuatilia maana kuna kazi nyingi, yani kuna mawe juu ya mawe. Si unajua bwana. Kwa kikubwa support tu, support. Umeona bwana? Kwa sababu na imani bila nyinyi mimi nisingefika hapa. Umeona bwana? Alafu kingine napenda kushukuru bwana uongozi mzima wa Ngomo Media Online TV kwa kuweza kunipa nafasi hii ya kufanya interview. Yaani ni jambo moja kwanza la shukrani, yani ja wa bless zaidi na zaidi.
Okay, tumemaliza na Makina tukiwa Chanika, Ngomo Media, msanii kitani kwako, msanii wa mtani kwako. Umesikia mengi yanayomhusu yeye. Anaomba watu kama kuna mtu ambaye anahitaji kumpush kwa namna yoyote ile, kwa sababu hana management, na kama inavyofahamika wasanii wachanga huwa wana tatizo sana la kupata zile pushing ambazo zitaweza kuwafanya wasogee juu. Yani kama angekuwa na management nzuri, na maana hata wimbo ambao yeye anasema kaibiwa na Dulla Makabila, basi ungefanya vizuri na ingejulikana kwamba yeye ndio muhusika, lakini kutokana na Dulla Makabila ana watu ambao wapo strong ambao wanamsimamia kwa vizuri, na ndio maana hata akizungumza ataonekana kama anatafuta kiki tu. Nikukumbushe kusubscribe tena kwenye YouTube channel yetu, na pia nikukumbushe kudownload application ya Ngomo Media ili mradi uweze kupata urahisi wa kupakua nyimbo kama wimbo wa Utoto kupitia kwa msanii Makina. Till next time, wakati mwingine, muda mwingine, na tukiwa na msanii mwingine. It's your boy Charming Charles. Wish you a good day.